Leo ni siku ya Jumatano. Mimi naitwa Kigogo Francis Luchivia, shoka la mashoka, jembe la majembe. Good morning.
Will Broda aka Awilo aka Mama Fufu Jaber Mera Kinyinya Ugenya Jaber Kapesa. Good morning.
Good morning.
Yes, yes.
Siku ya pili ya mtihani wa darasa la 8 KCPE.
Ndio.
Unajua wameanza mwendo wa saa 2:30 na science, alafu watapiga break saizi, wanapiga break kuanzia saa 4:40 mpaka saa 5 dakika 10 ndio waweze kurejelea Kiswahili lugha, alafu wapige break nyingine mwendo wa saa 7 na dakika 20 waweze kumalizia insha leo hii.
Yes. Wanamalizia insa.
Insha.
Ehe.
Ndio.
Alafu unajua hiyo insa vile inaanza. Ghafla bin vu nikasikia kelele.
Utashikwa wewe. Unajua saizi
Punde si punde. Na unafaa kutumia maneno kama hayo.
Yes.
Ghafla bin vu nikasikia kelele.
Binvu. Yes.
Sasa unafaa kuendelea kutoka hapo. Nami nikaamuka haraka upesi kutoka kitandani kwenda kuangalia kilichojiri.
Ndio. Yes.
Luchivia, unanisikia vizuri na uswayo changu vile inakuja?
Nakusikia vizuri. Yes.
Unasikia uswayo changu vile inakuja? Kilichojiri. Punde si punde nikapigwa na butwa.
Punde. Twa twa.
Toa toa.
Right, mtihani unapoendelea tunawatakia kila laheri wanaofanya mtihani, lakini mimi nauliza tu hivi Wilbroda.
Uliza, uliza.
Imagine siku ya kwanza tu ya mtihani watoto 20 babies wamezaliwa on one day.
Wamezaliwa KCPE babies.
Imagine KCPE babies 20 babies wamezaliwa siku moja peke yake.
Sasa
Sasa tukafanya mitihani kila mwezi, jameni, itakuwaje?
watu watazaa, watu watazaa. Kwa hivyo ni mtihani inaleta watoto ama ni watoto wanaleta mtihani?
Mtihani ndio umeleta watoto, walikuwa umesikia watoto wamepatikana 20 in a day.
Sasa ujue hapo kuna wale wanataka kuitwa Matiang'i, kuna wale wanataka kuitwa Amina, wako wengi sana hapo.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah, the Matiang'is and the Aminas.
Sasa ndio hii swali nauliza, if KCPE exam yields 20 babies in a day, si na exam kila siku ndio tupate voters wa kutosha kwa fujo.
Yes. Ai, ai, ai.
2022 tunakuwa na strongholds.
Ai, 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 ai. Juu unajua hawa ni watoto watavote kama wamesaliwa 2018.
Yes.
In the next, after two elections, they'll be eligible to vote.
Yes. Hao ndio watapigia Francis Luchivia sasa.
Hao ndio wanaenda kupigia Luchivia kura.
The male version of a Slay Queen.
Yeah, kabisa.
Karibuni katika raundi ya kwanza tuna
Umesema wewe na Joey muko nini? Woman, you're a woman eater.
sisi ndio the male version kabisa.
You are a woman eater. Yes.
Ni roll call ya kazi.